Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika Siri ya Mambo Yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San ameshaileta kwetu, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Kama jinsi mnavyoona tema ya siku ya leo, tutaongelea ubakaji wa kimafumbo ukiwa macho. Je, inawezekana au hapana? Na ndani ya mabano, ziara za kichawi za usiku. Kama jinsi mnavyojua ndugu zangu, watu walio wengi duniani, kulingana na nyakati, kulingana na staarabu mbalimbali, ni waathirika zaidi wa mashambulizi ya kichawi ambayo yanatendeka kimafumbo na kutoka kwa hao wanaoitwa kwamba ni wanaume na wanawake wa usiku, yani wanasema sijui nightmare, ya mambo kama hayo. Hayo ni mambo ambayo walio wengi katika dunia hii wanayapitia na ni mambo ambayo yanajulikana, walio wengi wanajua na wanaishi haya mambo hadi muda huu ambapo sisi tunaongea. Hayo mambo ni hivyo, na baadhi wanasema kwamba mambo hayo yanawatokea kwamba wakati wanapokuwa wamelala, alafu wanapokuwa wamelala wataota ndoto, na katika hizo ndoto ambazo wataziota ni ndoto ambazo ni za mahaba, yaani ni ndoto za ngono ambazo wanaziota, na katika hayo ndipo wataona kwamba kuna wanaume, aidha kunaweza kuwa ikiwa ni mwanamke ataona mwanaume, na ikiwa ni mwanaume ataona mwanamke ambaye anamjia, na wanafanya tendo hilo katika ndoto. Na wakati wanapoamka wanajikuta kuwa wamenajisiwa kimafumbo, watatambua kwamba kuna jambo fulani ambalo limetendeka. Lakini kwa wale wasio na ufahamu, kwa wale wasiojua ni nini kinachotendeka katika hali hiyo, au watasimamia kusema kwamba ni ndoto tu, na ikiwa ni jirani ambaye alikuwa akimtamani kila wakati, atasema leo nimempata. Na ikiwa labda anaweza kuwa labda sijui mfanyakazi mwenzake, aweza sijui wote wanaenda shule moja, lakini alikuwa anamtamani, alikuwa anampenda zaidi sana, sijui labda anapenda kumtongoza, lakini hajui namna gani anaweza akafanya. Ninapotokea kwamba anapoenda kulala anaona ndoto hiyo, anamuona yule ambaye alikuwa anamtamani kwamba wanafanya tendo hilo la ngono katika usingizi wake, katika ndoto, atasema leo nimempata. Na utakuta kwamba anaamka. Kwa baadhi wanafurahia, wanasema yes nimemweza, wakati ni yeye mwenyewe ndio amewezwa, kwa sababu sio hivyo, yaani sio yule ambaye unafikiri, lakini ni demon ambayo umefanya nayo tendo, na ni kweli, na ni mambo ambayo yanatendeka kiukweli. Tutaenda kuambia ni namna gani inavyotendeka, lakini hatutaingia zaidi sana katika hiyo mada, maana tumeshaiongelea sana, bali siku ya leo kulingana na tema gisi unavyoona, tutaongelea, tutajikita zaidi sana kuhusiana na mwanamke, zaidi mwanamke ambaye anajisi kwamba amebakwa, lakini akiwa macho macho, yani anaona yani kwamba amebakwa. Je, hayo mambo yapo? Ubakaji tunaosema sio ubakaji wa mtu ambaye mwanaume anakuja anamshika, no. Yani ni kwamba anabakwa, lakini mbakaji wake anamuona yuko hapo, yani ameona kwamba ni yeye amefanya kitu hicho, ni yeye amefanya kitendo hicho, moja kwa moja anakuja kushtuka, anaangalia, no, ni huyu amenifanyia hivi. Sasa walio wengi watajiangalia, watasema ni kitu gani ambacho kimemtokea huyu mwanamke. Haya tutaingia kiundani ili tuone kweli kweli, je, haya mambo yanatendeka ndiyo aiza hapana? Ndio maana ili kugusia zaidi sana hiyo tema, ndio tutaingia katika kitabu pekee ambacho ni demonolojia, yaani sayansi aiza elimu iliyokatazwa kuhusiana na demon, yaani ni demonolojia. Yaani ni kitabu ambacho kinasumbua ulimwengu wa giza la kichawi. Yaani wale wote wanaojiita kwamba wao ni watenda sayansi za kichawi hawawezi kufurahia kitabu hiki, hawawezi kupenda kitabu hiki, maana ulimwengu wa kichawi umefunuliwa yote ambayo wanayafanya.
katika uficho, aidha yale mafundisho ambayo ni ya uongo ambao watu walifikiri, walitambua wakaelewa kwamba labda ni ukweli. Kila kitu kimewekwa hapa nafasi yake ili kurejesha ule ukweli halisi na watu kutoka katika ule ujinga ambao waliingizwa kuhusiana na imani kadhaa ambazo zilizoingizwa huko kwetu wasi, ambapo ni barani Afrika. Ndio maana tutaenda katika Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 709 hadi 713. Inaanza kusema hivi: baadhi ya wanawake barani Afrika na kwingineko, yaani sio tu Afrika bali katika maeneo mengine ya hizo wanazoziita kwamba ni bara. Baadhi ya wanawake barani Afrika na kwingineko wanadai kuhisi sehemu zao za siri zimeguswa na kupenywa wakiwa macho. Ndugu zangu walio wengi, sijui kama hadi muda huu katika bara letu kipenzi Afrika Munyele ambayo wanaita, kuna dhana mbalimbali. Kuliwahi kutokea fununu kwamba kipindi fulani wakati unapokuja kumsalimu mtu, na ikiwa huyo mtu ana ufahamu wa mambo ya kichawi, yani ukimsalimu, yani kwa mkono moja kwa moja, jinsia yako inapotea. Yani jinsia uliokuwa nayo, ikiwa wewe ni mwanaume, yani unaangalia hivi hauna chochote kimeenda. Ikiwa ni mwanamke naye pia imeondoka. Hiyo fununu aidha haya mambo yanatendeka, aidha tuseme kwamba yanaendelezwa kuongelewa zaidi kwamba hayo mambo yaliwahi, na wengine wanasema kwamba yapo. Yes, kweli kweli, ukiguswa hivi ukisalimiana mtu unakuja kujikuta hauna chochote. Huu ni uongo mtupu, ni upuuzi mtupu, ndugu zangu, sio mambo ya kuwekea maanani. Maana kwetu tunapenda mambo ya kishirikina, kusikia hadithi mbalimbali au kwamba sijui inapokuwa jioni sio vizuri kufagia, maana ukifagia sijui utafukuza malaika, usipige sijui filimbi aweza sijui nini usiku, mambo kama hayo. Lakini huu ni uongo mtupu, ndugu zangu. Sio kwa sababu mtu anakuja anasema kwamba yes, yeye aliwahi kushuhudia tukio hilo kwamba kuna mtu ambaye alimsalimu mtu mwingine na akaona kwamba jinsia yake imepotea. Kwa sababu umesikia kwamba kuna mtu ambaye anashuhudia hayo, nawe pia unakuja unaambiwa hivyo na unakubali, unasema kwamba hey, kumbe haya mambo yapo. No, hapana. Huu ni uzushi mtupu, ndugu zangu, ni upuuzi, ni mambo ambayo ni ya uongo, ni kueleza mafundisho ya uongo katika bara letu kipenzi. Sio mambo ambayo ni ya ukweli hata kidogo, hakuna ukweli ndani. Sasa hapa demonolojia, kama jinsi tulivyosoma Demonolojia sura ya kwanza mstari wa 709 inasema baadhi ya wanawake barani Afrika na kwingineko wanadai kuhisi sehemu zao za siri zimeguswa na kupenywa wakiwa macho. Alafu wanaendelea kusema, wanasema wanafahamu kuwa wamenyanyaswa kijinsia, yani kubakwa, aweza kubusu kimafumbo yani. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna gani watu hao wanafikia kuwabaka wanawake wakiwa macho, kulingana na gisi wao wanavyosema, wale wanaosema kwamba wamebakwa na wameona wabakaji. Yani mwanamke anasema amebakwa na amemuona mbakaji wake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wanadai kwamba sijui walikuwa sijui ndani ya treni, sijui walikuwa ndani ya basi, walikuwa katika chumba fulani na watu walio wengi pamoja. Sasa mwanamke kati ya wanawake ambaye yuko hapo anaweza akasimama na kuanza kulalamika kusema kwamba hey, kuna mtu fulani ambaye amembaka, na anaweza akasema hivyo, na yule mbakaji wake anamchotea kidole kusema kwamba, kumnyoshea kidole, ndio huyu ambaye amenifanyia hivyo, ni huyu ndiye aliyenifanyia hivyo. Kwa sababu nyote ambao mnajua kwetu wase wale ambao wanafanya sijui usafiri wa daladala, kuna mbanano, kuna mgusano, kuna wengine hatuongelei hayo kwamba mwanaume, kuna wengine wanaume ambao hawana maadili mazuri wanapokuwa katika usafiri wa umma, wanapokuwa sijui labda basi hilo za daladala imejaa kweli kweli, utakuta wengine wako wima, Sasa ikiwa kuna mwanaume ambaye yuko nyuma, anaanza kujisogeza kwa mwanamke, anasogeza, na utakuta mwanamke anaanza kuhisi kitu fulani ambacho na kama vile anaguswa huko nyuma. Unaona? No, sio hayo, hatuongelee namna hiyo, mambo hayo ambayo yanatendeka kwa namna hii. Hapo wanaweza kusema ya imani inatokea kwa sababu wanafanya hivyo. No, hatuongelee hilo. Yaani huu ubakaji ambao unaosemekana ni kulingana na mtu ambaye, yani mwanamke anaweza kuwa pale anakaa chini na mwanaume yuko pale anakaa chini. Sasa mwanamke huyu atasema kwamba yule ambaye yuko pale amembaka, na watu ambao wako katika sehemu hiyo, wote ambao wako sijui ndani ya chumba hicho, aza wale walio katika sehemu ambayo ni ndani ya basi aza treni, watashangaa sema huyu mwanamke amechanganyikiwa aza namna gani? Mbona tujamuona huyu jamaa kutoka pale kuja kumshika huyu mwanamke na kumbaka? Sasa imekuwa namna gani? Huyu mwanamke ni kichaa, huyu mwanamke hayuko sawa. Na wengine wataenda watachukua kamera wanaanza kurekodi ili kuonyesha, kuweka kwenye mitandao kuona kwamba hey, mwanamke huyu amechanganyikiwa. Lakini tutaingia kiundani zaidi sana ili kuonyesha ni kitu gani ambacho kinatendeka. Maana sio tu kwa sababu mwanamke anasema kwamba amebakwa kwamba ni hivyo, kwamba ameona kwamba amebakwa kwamba ni hivyo. Hapana, kwa sababu inaweza ikatokea pia akapata maono ambayo ni ya uongo. Lakini tutawaambia ni nini hasa ambacho kinaweza na ambacho kinatokea kwa wanawake ambao wanaongea mambo kama. Kwa hiyo tutaenda kuwaelezea ikiwa ni ukweli aidha hapana. Wanasema wanafahamu kuwa wamenyanyaswa kijinsia, kubakwa, kubusu kimafumbo na uwepo unaoonekana wa mtu ndani ya chumba au katika usafiri wa umma bila kuguswa kimwili. Ndicho nilichokuwa ninakiongea. Kwamba wanasema kwamba kweli wao wameona, yani wamejihisi wakaona kweli kweli kwamba wamebakwa ndani ya usafiri wenyewe ambao wote wako ndani, lakini huyu mbakaji hakuja kumshika hivi na watu wote waone kwamba anambaka. Hata yeye mwenyewe anashuhudia hivi, lakini anaona kwamba ni huyu aliyenifanyia hivi, ni huyu ndiye mbakaji ambaye alikuja, ambaye niliona. Na inaweza ikafikia hata mwanamke huyu anataja mtu fulani kimu, yani anamuonyesha hata kugusa, hata labda hata kufanya hata fujo na huyu mwanaume kwamba ni huyu ndiye aliyenifanyia hivyo. Sasa kama jinsi nilivyosema, inaweza ikawezekana kwamba ukawa ukweli lakini sio kila kitu ambacho mtu aweza mwanamke anaweza akaona kwamba ni ukweli. Inaweza kuwa maono mengine ambayo ni ya uongo, lakini ikiwa ni ukweli, tutawaonyesha ni namna gani yanavyotendeka hayo mambo. Sijui kama mnaelewa. Ikiwa ni ukweli, tutawaonyesha ni namna gani haya mambo yanatendeka. Mwelewe vizuri. Wanasema tumesoma, wengine hata wanadai kuwa wamemwona mstakiwa akiweka fimbo yake, kuna mkato, yani uume wake ndani ya mabano bangala, yani ni lugha ya asili Duala, katika suruali yake. Kuna wengine wanasema nimemuona yani akiingiza sasa akirudisha, kwa sababu ameshafanya kazi yake, nimemuona anaanza sasa kurudisha sasa fimbo yake ndani ya suruali ili kwamba ajifunge sasa vizuri, kwa sababu ameshamaliza kazi yake. Sasa mwanamke anaposema hivyo, watu ambao wako hapo watashangaa, watasema huyu mwanamke amechanganyikiwa, kwa sababu hilo haliwezi likapita hata akilini kwa wale watu ambao walikuwa pale. Mwanaume wa watu anajulikana, yuko pale ametulia tu. Sasa namna gani yeye anakuja kusema kwamba hey, ni yeye ndio amefanya hivyo? Ndugu zangu, sikilizeni kwa makini kuhusiana hayo. Lakini demonolojia inaendelea kusema kwamba walakini kuna maelezo ya kutosha kwa kesi kama hizo. Ubakaji, sikilizeni kwa makini, ubakaji wa kimafumbo hautumiki wakati mwanamke yuko macho, bali wakati amelala. Hey, loba, maana yake ni kitu gani hapa? Zaidi sana demonolojia inapenda kupenya, yaani ni kupenda kusema kwamba wewe dada ambaye hautembei kulingana na neno la Luba, ambaye hauna ulinzi wowote wa neno la Luba, unaweza ukawa katika usafiri, yani unaingia katika usafiri. Sasa ndani ya usafiri humo, labda tuweze tukasema kwamba kuna mchawi, mtu ambaye amefunzwa sayansi kabisa ya kichawi.
Anajua gisi mambo yanavyotendeka. Sasa inaweza ikawezekana kwamba anakuona, anatamani, anasema yes, huyu lazima nimpate, lazima ni mle, kulingana na wengine gisi wanavyotumia maneno hayo. Sasa kwa sababu yeye ameshaanzishwa, yeye ameanzishwa ni namna gani ya kufanya kitendo hicho, yaani atatoka nje ya mwili wake na kuja kukubaka kweli kweli. Sasa wakati gani? Wanakuambia kwamba awezi akafanya hivyo ikiwa uko macho, yaani lazima ulale. Sasa kulala huko ni kulala kwa namna gani? Unaweza ukawa katika usafiri, kwa ndani ya basi za treni, kuna wakati unaweza ukasinzia. Yeye atavizia kwa sababu ameshakuwa na mpango, ameshafunzwa, ameanzishwa hayo. Yeye atavizia wakati ambapo utaanza kusinzia tu kidogo. Na kuhusiana na kitendo hicho, kwake yeye haiombi hata masaa, hata dakika 2, 3, 4, 5 ili kutimiza. No, maana yanatendeka katika ulimwengu wa nafsi, na ulimwengu wa nafsi una majira mengine ambayo yako tofauti na ulimwengu huu wa hali inayoonekana wa kimwili. Sijui kama mnaelewa ndugu zangu. Sasa yeye akiona kwamba unaanza kusinzia tu, na kwa sababu tayari ameshaanzishwa, yeye atatoka nje ya mwili wake na tayari moja kwa moja ataingia katika mlango ambao upo, tutaona huu mlango, na moja kwa moja anaenda kufanya tendo na wewe moja kwa moja hapo hapo. Inaweza ikapita kwa sekunde chache tu, ameshamaliza kila kitu. Na kweli wakati unapofanya, kwa sababu wewe unapoenda hivi alafu unashtuka, kuna mara unaweza kufikiri labda umefanya tu sekunde ngapi, 2, 3, lakini kumbe tayari umeshafanya hata dakika moja hata 2. Yote inawezekana. Sasa kuna wengine ambao wanaweza kufanya hivi, akaamka anafikiri kwamba amefanya dakika 20, labda amelala sana. No. Inatokea. Lakini ni wakati huo huo ambapo unabebwa na kausingizi kidogo tu, ni wakati huo huo ikiwa ni mtu ambaye amefunzwa mambo hayo, lazima ni wakati huo ambapo ataenda kukubaka, atakubaka hapo hapo. Na unapostuka, unapoamka, unaona moja kwa moja yuko pale. Sio kwamba utamuona anafunga sijui suruali, no, yeye yuko pale tu, wote wanamuona yuko pale, lakini yeye ametoka bila kutoka. Ametoka nje, lakini mwili wake uko pale. Sasa nafsi na roho yake ndio vinaingia sasa ili kufanya hicho kitendo. Sasa wewe kwa sababu utakuwa kama umepelekwa na kama vile umeota, moja kwa moja utamuona huyu mwanaume anayefanya hivyo, na wakati unapostuka na moja kwa moja unamuona sema no, nimebakwa. No, hapo mwanamke pop anasimama anaanza kulalamika kusema kwamba mbakaji amenibaka. Walio pale wanasema hey, huyu mwanamke ameshakuwa kichaa. Mimi namna gani mwanaume wa watu ambaye ametulia pale yuko kimya, hajafanya chochote, imetokea namna gani? Hayo ndio mambo ambayo mnatakiwa kuelewa yanavyotendeka. Lakini hayo hayawezi yakatendeka ikiwa mwanamke yuko macho tu hivi. No, haiwezi. Hawezi hata yeye pia. Kwa sababu lazima aingie katika usingizi, kwa sababu ni kama vile udhaifu kidogo, aingie katika huo udhaifu wa namna hiyo ili kwamba apate kufanya hivyo. Mnaona ndugu zangu, tutaenda polepole, mtaenda kuelewa. Ndio maana kitabu cha Wimbo Ulio Bora ni ndani ya Biblia Kala Tambale, ambayo ni Mienge Mwabona Mienge, yani Wimbo Ulio Bora sura yake ya 5 mstari wa 3 hadi 4. Inasema hivi: nilikuwa nimelala, lakini moyo wangu ulikuwa macho. Nasikia kitu, ni demoni ya ukoo ambayo huchukua sura na sauti ya mpendwa wangu, na anagonga mlango wa nafsi yangu. Kuna nukta mbili. Nifungulie dada yangu, rafiki yangu, mpendwa wangu, mkamilifu wangu, kwa maana kichwa changu kimefunikwa na umande. Kichwa changu kimefunikwa na umande, maana yake ni kitu gani? Kwa wale ambao tunakutana Jumapili, ikiwa hiyo swali mtapenda kuuliza, mtauliza, tutaingia kiundani kuonyesha ni nini maana ya kufunikwa na umande, ni nini hasa. Nifungulie dada yangu, kichwa changu kimefunikwa na umande, nywele zangu zimejaa matone ya usiku. Nilivua vazi la kiunoni, ningelirudishaje? Ndio swali ambayo anauliza. Ningelirudishaje? Niliosha miguu yangu, ningeichafua namna gani? Ndipo demoni ya ukoo ikapitisha mkono kwa njia ya tundu na Roho yangu ikasimama. Maana yake ni kitu gani? Hapa ni walioanzishwa ambao walikuwa tayari wameshajua mchezo mbaya wa demon ambazo zinazokuja usiku ili kupenda kuwanyanyasa kijinsia, kingono wanawake, aidha hata wanaume waliolala tayari. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba wanachukua muonekano, wanachukua sura za mtu, anaweza kuwa mwanaume ikiwa wewe ni mwanamke, aidha mwanamke ikiwa wewe ni mwanaume, ambaye unamjua, ambaye unamfahamu. Na hata pia anaweza akachukua sura nyingine, anaweza muonekano mwingine ambao ni wa mwanamke ambao aidha mwanaume ambaye hawajawahi kumjua. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo wanakuja, wanafanya mazungumzo kama vile mtu ambaye unajua. Wamekuambia hapa kwamba sura itakuwa ya yule ambaye unamfahamu vizuri, sauti pia itakuwa ni ile ile hata kwenye ndoto, yaani unasikia na sauti ni ile ile. Kwa hiyo anakuja ili kwamba afanye hivyo. Na ikiwa wewe pia hauna ulinzi wowote wa neno, moja kwa moja unafanya hivyo, unafikiri kwamba ni yule mtu ambaye unamfahamu unayemjua, kwamba unafanya naye tendo hilo, kumbe ni demon yenyewe ambayo unaenda kufanya nayo mambo kama haya. Ndio maana tunarejea kwenye Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 714. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 714 inasema, mwanaume anayekuja kumbaka au kumdhulumu kimafumbo mwanamke, kuna mabano, hii mara zote hutokea katika usingizi wa mwanamke. Tunafunga mabano. Kamwe haji peke yake, haji peke yake, lakini akiambatana na demon incubus moja au zaidi. Kuna mabano, mwanaume wakati mwingine anaweza kuambatana na nguva ya majini. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba wale ambao wameamua kuingia katika sayansi za kichawi, kwa sababu wale wote wanaojiita kwamba ni wachawi ni watumishi wa demon. Kipindi hicho neno likiruhusu tutakitoa. Wao huwa wanaanzishwa, yaani kuanzishwa, kwa sababu wachawi wote kimsingi wote ni wachawi, lakini katika uchawi sasa kuna vipengele, kuna kategoria mbalimbali za wachawi. Huyu anaweza kuwa mchawi ambaye ni medium, anaweza wanaita waaguzi. Huyu anaweza kuwa mchawi ambao ni wanajimu. Huyu anaweza kuwa mchawi wa namna hii. Hiyo sasa inalingana sasa na demon yenyewe ambayo itakuanzisha sasa yenyewe. Yaani ni demon ambayo utakubali kwamba iishi pamoja na wewe, yaani iwe kama vile ndio mlinzi wako, tuseme hiyo demon. Yaani unatembea unafanya kila kitu, yaani unaifanyia wewe, unakuwa mfanyakazi wa hiyo demon. Lakini walio wengi wanafikiri kwamba wao ndio wanatumikisha demon. No, hakuna mtu ambaye anaweza, hakuna mchawi ambaye anaweza kutumikisha demon. Kipindi hicho kitakuja neno likiruhusu. Kwa hiyo mtu kama huyo anafunzwa sasa, anaanzishwa, na ili kwamba apate kukubali hiyo demon, lazima kimafumbo apate kuona hiyo demon. Na unapoona hiyo demon, hiyo demon lazima ukubali kwamba ikuingie. Hapo unakuwa mchawi katika kitengo hicho cha hiyo demon ambayo imekuanzisha. Sasa hiyo demon ndio itakuwa inakusaidia, yani wakati unapotoka, yani watu kama hao wanapotoka nje ya miili yao ili kwenda kufanya ngono usiku na wanawake ambao wamelala, huyo mwanaume hatakuja yeye mwenyewe, yeye atakuja na hiyo demon ambayo ilikuanzisha, na pia anaweza kaja hata na demoni zingine pamoja naye, alafu wanaenda na wakati wanapomfikia huyo mwanamke, kwa sababu lengo ni nini? Wanapenda kuchukua nishati ambayo mwanamke huyo anayo, hizo demon. Kwa hiyo zitapitia kwa huyo mwanaume. Hiyo mwanaume akifanya hivyo katika usingizi, katika ndoto yako, yani moja kwa moja hata demon pia nazo pia zinafanya, yani zinafanya ngono na wewe moja kwa moja kupitia huyo mwanaume. Sasa hichi ndio kitu ambacho tumekiona hapa katika Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 714 ambapo wamesema mwanaume anayekuja kumbaka au kumdhulumu kimafumbo mwanamke, hii mara zote hutokea katika usingizi wa mwanamke. Kamwe haji peke yake, lakini akiambatana na demon incubus moja au zaidi. Mwanaume wakati mwingine anaweza kuambatana na nguva ya majini, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, demon incubus ambazo ndani lugha ya asili wanaitwa mindima kanja, yani ni demon wabakaji.
Ndivyo mnavyotakiwa kuelewa. Yaani ni demon ambazo zinabaka wanawake aidha wanaume, kwa sababu kuna incubus ambazo ni demon za kiume na kuna succubus ndio demon za kike wabakaji. Ndio hizo ambazo zinasumbua watu katika usiku. Utakuta kwamba mwanamke kila mara anapolala, yani kuna mwanaume ambaye anamjia kila usiku, wanafanya mambo hayo. Wengine wanafurahia, wengine wanachoka, wanasema ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa kuna mwanaume ambaye anakuja kila wakati usiku, kuna mara sioni hata sura yake, ni hizo demon. Na kuna zingine ambazo zinaitwa bebandambo dima mudima bobe, yani demon katika umbo la mbuzi, nazo pia zinakuja kufanya hivyo, na zina hamu ya ngono ambayo inapindukia hata tukasema. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanatokea, ndugu zangu, msiyadharau haya mambo, hayo mambo yapo. Ndio maana bila ulinzi wa neno, yani watu utakuta na hizo demon kila mara zinapokuja kutembea na wewe kila wakati unasema kwamba kuna mwanaume ambaye kila wakati anafanya naye hivi hivi na hivi, zinachukua nguvu yako, hata unaweza ukawa tasa, unaweza ukawa tasa, huwezi ukazaa, maana zinanyonya nishati yako na hivyo. Kwa hiyo tufanye angalisho sana katika mambo yote ambayo yanatendeka, tusidharau haya mambo, na njia pekee ya kuachana na hayo na ya kukimbia, yani ya kusema kwamba kupona, yani kutokuona tena hizo aina za demon ni katika haya mafundisho tu, hakuna mambo mengine. Inawaambia, maana walio wengi ambao walipitia hayo kwa wakati wanaweza wakashuhudia, hakuna, wanalala kama vile watoto wadogo na wanaamka kwa amani. Ndugu zangu, tuwe makini kuhusiana na hilo. Ndio maana kitabu cha Bebotedi ambacho wanasema Mwanzo, Bebotedi ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake 21 mstari wa 3 hadi 4 inasema, kwa maana chifu mkuu wa mkoa ana roho yenye nguvu incubus ndani yake, demoni ya kiume inayowanyanyasa kimahaba wanawake waliolala. Kama gesi nilivyosema, ndivyo ilivyo. Yani demoni hizo zinaenda kuwanyanyasa wanawake waliolala wasio na ulinzi wowote wa neno. Yani hizo demoni zinafanya hivyo, zinafanya hivyo, zinafanya hivyo, kwa sababu huo mwanaume huyo ni wanaume ambao tayari wameanzishwa katika hayo mambo, wameanzishwa na hivyo wanaweza wakafanya mambo kama hayo. Na unaposoma tena kwenye mstari wake sasa wa nne, wa sita, wa nne kwanza, Bebotedi 21:4 inasema, na wakati wa usiku chifu huyo mkuu hutoka nje ya mwili wake wa kimwili akiambatana na demon hiyo incubus ya usiku kwa kuingia kupitia mlango wa siri wa ndoto ili kuungana kimahaba na wanawake. Hivi ndivyo nilivyowaelezea hapo kwamba ndivyo demon hizo zinavyofanya. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watasema kwamba sijui, oh, no, haiwezekani kwamba mtu mwingine aweza mchawi aweza mambo kama hayo yapate kutendeka, aweza sijui kama demon iingie katika ndoto ya mtu, haiwezekani. No, haya mambo yanawezekana, demon inaingia kwa sababu unaweza kuwa umelala, unaweza kuwa kwa mfano umelala, lakini unapokuwa umelala, sijui labda nyumba yako karibu ya nani, nyumba yako ina dirisha, na karibu ya dirisha labda kuna miti ambayo iko pale. Sasa kuna ndege ambao kila mara wanakuja wanadema, wanaweza wakaimba za gisi wanavyosema kupiga kelele. Na siku moja unalala uko katika ndoto, lakini unasikia sauti za ndege ambazo zinaimba karibu ya dirisha lako. Mejiulize namna gani wakati unapolala uko katika ndoto, sauti tena ambayo inatoka nje inaingia hadi ndani ya ndoto yako. Kwa nini? Kwa sababu yani hiyo sauti ya ndege imepenya hadi kuingia katika mlango wa ndoto, kwa sababu kuna mlango. Ndio maana ukasikia wakati unapoamka tena unakuta unasikiliza tena unasema ndio hizi ndege ambazo tena nimesikia wakati nilipokuwa nikiota, hasa nilipokuwa bado nimelala. Ndivyo ilivyo hata kwa mbwa. Unaweza kuwa na mbwa, aidha mbwa ambao wa jirani sijui anabweka bwa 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 gisi anavyofanya, na unapoota unasikia, yani ndani ya ndoto unaanza unasikia sauti ya mbwa ambaye anabweka, unasema wow. Na wakati unapoamka kweli unakuja kukuta kwamba yani sauti ya mbwa imeingia, imepenya katika mlango huo wa ndoto. Sasa huo mlango wa ndoto, demoni zinajua huo mlango, na hivyo ikiwa huo mlango hauna ulinzi wowote, hizo demoni zinaweza zikaingia.
na kwenda kufanya mambo ya ajabu katika ndoto yako, inafanya mambo mabaya katika ndoto yako. Kwa hiyo hilo nalo pia ndugu zangu, natakiwa kuwa na ufahamu nalo. Kwa hiyo hizo roho mbaya zinajua. Kitabu cha Bebotedi ambacho ni Mwanzo sura yake 21 mstari wa 6 hadi 8 inasema, na huyo wakati wa usiku, ndio nani? Ndio yule chifu ambaye tumeona. Na huyo wakati wa usiku alitoka nje ya mwili wake wa kimwili akiambatana na demon incubus ili kumnyanyasa Kinye. Kinye ndio nani? Ndio Sara ambayo anasema mke wa Abraham, yani mke wa Sango. Kinye mke wa Sango. Usingizi mzito ulikuwa umemshika Kinye. Ghafla akashikwa na hofu na woga, na mifupa yake yote ikatetemeka. Chifu mkuu wa mkoa na demon incubus wakapita karibu yake, nywele zake zote zilisimama. Takwimu mbili za kipengele kisichojulikana zilikuwa mbele ya macho yake zikiambatana na harufu mbaya, harufu mbaya. Kwa hiyo kama tulivyosema, hizo demon, yani huyo mtu ambaye ameanzishwa anapotoka kwamba aende kufanya mambo ya ngono na wanawake waliolala, atoki mwenyewe, yani anaambatana na demoni moja aidha zaidi, ndipo anapoenda. Na ndivyo tunavyoona huu mfano. Alikuwa ni chifu mkuu wa mkoa fulani uko Wasi, ambaye yeye alikuwa na demon incubus ndani mwake, yani alikuwa anaishi na hiyo demon, alikubali kwamba wawe pamoja. Kwa hiyo wakati alipokuwa yeye alikuwa na hiyo tabia ya kwenda kuwafanyia, yani kufanya kuwanyanyasa, yani kuwabaka wanawake waliolala. Sasa wakati anapoondoka anaambatana na hiyo demon pamoja. Hiyo ni kawaida, kwa sababu ndiye aliyemwanzisha. Wanaenda kufanya mambo hayo, wanaenda kuharibu wanawake, wanaenda kuwanyanyasa, wanaenda kuwabaka wanawake. Kitabu cha Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 715 inasema, wakati mwanamke anabakwa, wakati mwanamke anabakwa, ananyanyaswa kimafumbo katika ndoto yake, mwili wake wa kimwili bado unahisi kuguswa au raha kupitia tundu la mfereji linalounganisha nafsi na mwili wa mwasiriwa. Maana yake ni kitu gani? Ndio maana wakati unapokuwa katika tendo kama hilo ambalo ni la ngono, ambapo umebakwa na ikatokea kwamba ukahisi raha, mfano katika hilo jambo, aidha kwa wale ambao wanafanya hivyo kwamba oh, okay, ni kama ni ndoto, hata mwili wako pia unafanya nini? Unahisi hiyo raha ambayo unaihisi unayoipata ukiwa katika ndoto, kwa sababu haya mambo yanatendeka katika ni nafsi yako, ni kwenye nafsi yako. Lakini kwa sababu kuna muungano kati ya nafsi yako na mwili wako, ile raha ambayo unaihisi kwenye nafsi yako itateremka kwenye mfereji huo ambao tumesoma hapa. Itateremka hiyo raha hadi kwenye nini? Hadi kwenye mwili wako huu wa kimwili. Hadi mwili wako pia unaweza ukasisimuka na ukapata ile raha ambayo nafsi yako inaipata katika ndoto. Na ndio maana kuna wengine ambapo wanapoamka ikiwa wamefanya hiyo ndoto kama hizo, anapojiangalia hivi, ameharibika, ameroana, akasema wow, ni kitu gani ambacho kimetendeka? Mbona ilikuwa hivi? Mbona imekuja ndivyo ilivyo? Kwa sababu kuna muungano kati ya nafsi yako na mwili wako wa kimwili, na kupitia huu muungano ndipo hayo mambo yote yanaweza yakashuka yakajizirisha hadi katika hali hii inayoonekana. Mnatakiwa kuwa na ufahamu huo, ndugu zangu. Ndio maana ikiwa mtu yuko katika neno la Luba, hayo mambo hayawezi yakakufikia. Ndio maana Ayubu Temsea sura yake 11 mstari wa 18 inasema utalala bila demoni ya uchafuzi. Yaani kuna mabano, ndoto za ngono kukusumbua. Yaani utalala bila demoni ya uchafuzi kukusumbua. Kwa wale ambao wanatembea kulingana na neno la Luba, hawana haja ya kuogopa, hawana haja ya kutetemeka kuhusiana na hayo mashambulizi ambayo yanatokea katika usiku. Kwa hiyo yote ambayo nilikuwa nimeshaanza kuongea ulikuwa ni utangulizi, nini nikasema. Sasa tunaingia katika kina ili tuende kumalizia mada yenyewe. Demonolojia sura yake ya kwanza mstari wa 716 hadi 719 inasema namna gani? Hivyo mwanamke ambaye yuko ndani ya basi, sikilizeni sasa. Hivyo mwanamke ambaye yuko ndani ya basi au mahali pengine penye watu ndani, na anayetoka kubakwa kimafumbo na mwanaume mahali alipo, yani hapo alipo, Hiyo inaonyesha kwamba ubakaji huo ulifanyika katika sekunde chache katika hali ya astrali, yani ulimwengu wa nafsi, ambayo inapelekea ulimwengu wa ndoto, wakati ambapo mwanamke huanza kusinzia, kuna mabano, katika hali ya kimwili na kisha kulala kwa dakika chache. Hivi ndivyo nilivyoeleza hapo awali kusema kwamba haya mambo yanatokea, yani hayawezi yakatokea ikiwa uko macho au unaanza kusinzia kidogo, unapelekwa, na wakati huo ndipo ikiwa kuna mwanaume aweza kuna mtu ambaye ni mtenda sayansi ya kichawi ambaye alianzishwa na demon kuhusiana na kitendo hicho, ndipo atavizia, atasubiri ulale, aweze upelekwe kidogo. Haijalishi ni wapi, unaweza kuwa karibu ambao mko watu ni wengi, mko pale, aweza ndani ya basi, aweza ndani ya treni, aweza daladala, aweza nini, yote. Lakini ukipata tu muda wa kusema pup, moja kwa moja wanaweza wakafanya hivyo, na anatimiza wajibu aiza kile ambacho anapenda kufanya. Wanaendelea kusema kwamba mbakaji, kuna mabano, mwanaume ndani ya chumba kwa usaidizi wa demon incubus. Maana tumesema kwamba hawezi akaenda mwenyewe, lazima awe na hiyo demon ambayo ilimwanzisha. Anajitoa nje ya mwili wake wa kimwili na kuingia kupitia mlango ulio wazi, kuna mabano, kwa hiari au bila hiari. Kwa hiyo mlango unaweza kuwa wazi kwa hiari yako wewe mwenyewe, kwa sababu kuna jambo fulani ambalo lilifanya kwamba unafungua mlango, aidha bila hata hiari, lakini kwa sababu hauna ulinzi wowote, boom, wanaweza kaingia kupitia mlango ulio wazi wa mwasiriwa wake, yani mwanamke anayehusika, kisha kumdhulumu akiwa na demon incubus. Yani anafanya mambo kama hayo pamoja na demon. Yani na demon naye pia inaingia katika kutenda kitendo hicho dhidi yako. Aish. Mwanamke anapoamka kutoka usingizini, mara moja anamtambua mbakaji wake na kumnyoshea kidole. Watu wengine chumbani, yani walio sehemu hiyo, wote kwa kutoamini hawaelewi kinachoendelea. Ndio maana nimesema mwanamke ambaye ameona hivyo, imetendeka hivyo, amelala kidogo, anakustuka, anamuona katika ndoto, anamuona huyu mwanaume anakuja, anamfanyia hivyo, na wakati anapoamka anaangalia hivyo, anamuona, njoo huyu, hey, amenibaka, amenibaka. Wanaume wamesema, mwanamke ni kitu gani ambacho kimemfikia huyu dada yetu? Hivi ndivyo uzazi yani mtu ni kwa namna hiyo mtu anaanza kuwa kichaa. Watu watasema hivyo, ni kwa namna hiyo. Lakini kwa sababu hawajui ni nini ambacho alichokiona, hawajui ni nini ambacho kimetendea, watamwita kwamba yeye ni kichaa moja kwa moja, lakini hawajui ni nini ambacho kilitendeka kwa huyo mwanamke. Ndio maana wanasema watu hao ambao hawajaona chochote kuhusu yale yaliyompata mwanamke huyu kimafumbo huishia kumuita kichaa. Kwa hiyo ndugu zangu, nikupenda kusema kwamba inaweza ikatokea kweli kweli mwanamke akabakwa, hata katika anabakwa bila mguso mwanaume na bila mwanaume kumsogelea, lakini hizi kapita kimafumbo, inaweza ikapita kwa yule mwanaume ambaye amefunzwa mambo hayo ya kichawi katika lengo la kwenda kuwabaka na kuwadhulumu wanawake wanapokuwa katika usingizi. Lakini sasa mwanamke wakati huo anapomnyoshea kidole kwamba ni huyu, yeye hatajua kwamba haya mambo yametendeka katika ulimwengu wa nafsi. No, yeye atafikiri kwamba ni live, ilikuwa tu ni katika hali inayoonekana tu. Atashindwa kufanya tofauti kati ya hali inayoonekana na hali ya nafsi. Yeye hatajua, ataona kwamba amebakwa tu, labda ilikuwa tu live, wala labda watu wameona tu. Lakini hilo aliendi hivyo. Ni hivi ndivyo tulivyowaambia ndugu zangu. Kwa hiyo mnaposikia kwamba mwanamke yuko katika usafiri anasema kwamba amebakwa, sijasema muwe makini, sisemi kwamba wale wanaosogeana sijui ndani ya daladala watu ni wengi wanaume wanasogea kwa wanawake ili kujigusagusa kwenye makalio yao. No, siongelee hao. Hayo mambo yanaonekana sana, lakini hata kitendo hicho kinatakiwa mtu anapofanya hivyo ni adhabu ambayo anaweza kapata. Lakini hatuongelei hayo, tunaongelea yale ambayo yanatendeka. Yani mwanaume yuko kwenye distance, hayuko karibu na wewe, hakugusi, no, na yeye halali yupo tu, lakini anajua kwa sababu amefunzwa ni namna gani ya kufanya mambo kama haya. Haya ndio tunaongelea zaidi sana. Kwa hiyo haya mambo hayapiti live kwenye hali inayoonekana tu hivi ya kimwili, hapana, bali inapita katika ulimwengu. Yeye anatoka alafu anaingia na anafanya hivyo, alafu anapokuja kustuka yuko pale, hawezi kumuona, na watu wote wanaona kwamba huyu jamaa yuko tu hapa, mbona yuko serious, hajafanya chochote, yuko kimya tu hapo, hajafanya chochote, huyu mwanamke anamuonea. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yanaweza yakatokea, lakini kasema kwamba sio tu kila kitu ambacho mwanamke anasema kwamba oh, nimemwona huyu kwamba ni hivyo. Maana hata pia katika ndoto anaweza kaona ndoto ambayo ni mbaya, ambayo ni maono ambayo ni ya uongo pia, na akafikiri kwamba labda ni ukweli, lakini utakuta kwamba si ukweli. Ndio maana watu wanatakiwa kuwa na roho pia wa utambuzi na hekima ili kutambua kweli kweli ikiwa jambo hilo ni hivyo aidha hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini kwamba kuhusiana na hiyo mada hiyo tema, maana inasumbua walio wengi, nafikiri imewekwa wazi na kitabu hiki cha Kalata Jokwa Myango Mamidima Bobe, yaani kitabu cha demonolojia, elimu inayokatazwa ya sayansi ya demon, ambayo inafunua kila kitu, inaonyesha namna gani mambo ulimwengu wa kichawi unavyojipanga, gisi wanavyofanya ili kumpagaa mtu, namna gani wanavyoandaa ili kwamba kuingiza katika mtego. Mambo yote yako humu ndugu zangu, bado yangali katika lugha ya Kifaransa, lakini neno likiruhusu, labda Kiswahili tunaweza tukapata neno likiruhusu. Lakini haya ambayo nimetafsiri ni msaada tosha kwenu ndugu zangu, ni msaada kwanza tosha, maana kuna wengine ambao wanaongea lugha zingine ambazo ni nje ya Kifaransa na Kiswahili na Kiingereza, wengine hawajui chochote ambacho kinaendelea wakati huu, bali nyinyi ni neema ambayo mmeipata, mnayasikia haya mnayoyasikia ndugu zangu. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajakubali ukweli huu, mchunguze tu. Ya haina haja ya kutusi, haina haja ya kuwa na hasira. Sote tulikuwa tumefichwa haya mambo, sote tulikuwa waumini kweli kweli katika hizo wanazoziita kwamba ni dini, lakini ilifika wakati tukajiuliza maswali na tukakuta haya, tukaangalia yale ambayo tulikuwa tunayapata na haya ambayo tunayapata, tukaona kwamba huu ni ukweli halisi, maana ukweli huu hauna kipingamizi. Na ndio maana kwa sababu ni ukweli, ndio maana walio wengi wanaendelea kupinga, kwa sababu wanahoji maswali mengi zaidi sana kuhusiana na hili. Lakini ingelikuwa vizuri kwamba wanahoji haya maswali hata kwa yale ambayo wanayapata, nafikiri ingelikuwa vizuri zaidi sana. Lakini tatizo ni kwamba hawahoji maswali kwa yale ambayo wamepata, hawahoji maswali kwa yale ambayo wamedumbukizwa ndani mwake, lakini wanahoji maswali kwa yale ambayo wamesikia kwamba ni mapya. Haijakuwa vibaya, ni vizuri, lakini pia hoji maswali hata kwa yale ambayo umepokea, maana ni mapokeo, sio kwamba umejua ni nini ambacho umekiamini. Sote tuliingia katika hayo mambo dini kwa sababu wazazi wetu walikuwemo. Hatujawahi kuhoji ikiwa ni ukweli aza si ukweli. Haya mambo hatukuwa tunayafikiri hata wakati mmoja kwamba tunaweza tukauliza maswali kama hayo. Lakini ikafika wakati unaposoma Biblia, unasoma, unakuja kuna mambo mengine ambayo kabla hayaendi vizuri, unaanza kujiuliza maswali, ikiwa kweli ni ukweli, namna gani hapa kuko hivi? Na unapokuja kusikia mtu ambaye anakuonyesha ni namna gani unavyotakiwa kufikiria na kusoma, hapo ndipo kidogo kidogo utatoka katika hiyo dhana. Huu kweli ndugu zangu, msiogope. Sio kwamba labda sisi wengine watafikiria ni mafreemason. No, hakuna swala la Freemason hapa, ni ukweli halisi tu. Ikiwa hujaamini, chunguza, chukua muda wako, chukua muda wako, maana ukweli haulazimishi mtu. Ukweli unataka, kwa sababu sisi sote hakuna mtu ambaye ametulazimisha kwamba hey, njooni. No, hakuna hata mmoja wetu. Kila mtu mwenyewe amejiridhisha mwenyewe kusema kwamba yes, huu ni ukweli, nitaufuata bila kuambiwa na mtu kwamba hey, we mtoto wangu kuja kwa tatu katika ukweli, mama mimi sitaki, hey, kuja huku. No, haya mambo hayapo katika ukweli huu. Yaani wewe mwenyewe unajiridhisha maswali hata kabla ya kuingia katika ukweli unayauliza kama gisi, ikiwa unapenda kujua, ikiwa unauliza ili upate kujua kweli kweli, maswali utayapata, utayauliza, majibu utayapata kama gisi yalivyo. Lakini ikiwa ni maswali kwa ajili ya kupenda kutega watu, aidha sijui uone labda kuna kosa ambalo lipo, hapo utabaki kama gisi ulivyo. Maana kuna watu hadi muda huu ambao wanaandika, nyinyi kwa nini nyinyi mnatusi Biblia yetu? Alafu tena ni hiyo hiyo Biblia tena mnatoa mafundisho.
Yaani hao watu hadi muda huu hawajaelewa chochote, hawajaelewa chochote. Maana ni mada ambayo tumeongelea karibu kila wakati na majibu tunayatoa kila wakati, lakini naweza nikajua kwamba labda ni watu ambao hawajasikiliza mafundisho, labda wamekuta tu video moja pap ambapo tunasema Biblia labda si neno la Mungu, na moja kwa moja wanaingia katika hiyo zana ya kujiuliza, kwa nini sasa wanatumia Biblia? No, sikiliza mafundisho tu yote ambayo yako kwenye YouTube. Ni zaidi ya video 400 kwa muda huu, zaidi ya video 400 zipo pale kwenye YouTube, ziko hapo kwenye YouTube kwa sababu tayari mnaziona. Kwa hiyo sikilizeni, chukueni muda wa kujifunza. Msiwasikilize hawa wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu. No, wao wanasikiliza, eh? Wao wanasikiliza katika vyumba vyao, katika siri wao wanasikiliza. Lakini nyinyi mnapokuja kuambia kwamba kuna kijana wanaitwa hivi na hivi, wanasema hivi, wao watawaambia kwamba no, msiwasikilize, kwa sababu wanajua kwamba mkiendelea kutusikiliza, sasa kusikiliza huu kweli unaotoka hapa, mtawakimbia, na mkiwakimbia sadaka yao imeisha. Aha, nafikiri sasa mnaanza kuelewa vizuri, eh? Ndio maana wanawakataza kwamba msisikilize, kwa sababu mkisikiliza mafundisho haya mtafunguka akili, mtafunguka, mtakuwa na maswali ambayo majibu yake mtayapata. Sasa katika Ukristo hawapendi watu kufikiria. Hilo ndio hawataki. Ukristo hautaki mtu kuuliza maswali. No, no. Maana ukiuliza maswali unaambiwa kwamba na neno la Mungu ni kama msito mkubwa. Unaona, eh? Ili kwamba upate hivi lazima uwe na Roho Mtakatifu. Wanaishia hapo kwa sababu hawataki kuuliza maswali. Maana mkiendelea kuuliza maswali mtapata kuona uongo wote ambao umo ndani. Ndio maana nawaambia ndugu zangu, mchungaji wako ambaye unaita kwamba mchungaji za nabii, sio yeye ambaye amekufanya uwe katika hali hii inayoonekana. Sio yeye ndiye anayekupatia pumzi ya kupumua wakati huu. Ili nawaambia, fanya uamuzi wako binafsi. Usisikilize gisi yeye anavyokuambia. Usikubali mtu mwingine akupotoshe, ukose maisha yako ya milele na milele kwa sababu ya mtu fulani. Jiridhishe kwanza na kile ambacho umekipata. Jiulize maswali kuhusiana na kile ambacho ulikiamini. Je, ni halali hasa? Hapana. Usikubali tu kwa sababu tumeingizwa sote na wazazi wetu. No, hapana. Chunguza vizuri, sikiliza vizuri, angalia Biblia gisi imechakachuliwa. Alafu ndipo utakuja kuona kwamba ukweli uko mbele yako, ukweli uko mbele yako. Usiwe na wasiwasi, usiogope. Wewe labda ungali na wasiwasi kusema kwamba sijui labda usio ukweli. Usiogope ndugu yangu. Wewe ambao unatumia sijui unanunua MB ili kusikiliza mafundisho, labda unaharibu MB zako. Hauharibu hata MB moja hata kidogo. Maana kuna wengine ambao wanaharibu MB zao kuangalia mambo ambayo ni ya uchafu, mambo mengine ambayo hayana hata mbele wala nyuma, lakini haya ni maisha yako ya milele. Tunapoongea haya mambo, wengine wataona ni vichaa, kama jinsi mwanamke ambaye anaweza kaonekana kama ni kichaa, hawajui ni nini kinachotendeka. Tunapoambia tuna mzaliwa wa pili ambaye ni Zuhura 100, mzaliwa wa pili tuko naye kipindi hiki. Nikasema ni nini tena mzaliwa wa pili? Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.